Biashara yangu ya sabuni, asilimia kubwa wanaochukua ni wale wanaonilipa kwa wiki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naona akichukua kama ni Jumatatu mpaka Jumatatu unafuata hela.
Sawa, sasa tuchukulie mfano tunasema pikipiki, labda tunaandika matumizi sasa. Labda ulienda mahali kwenda kuchukua boda boda. Boda boda shilingi 1,000, si ndio? Labda hapo umeandika matumizi. Labda mboga shilingi 2,000. Labda kitu kingine nini mfano matumizi?
Vocha 500.
Vocha, labda vocha amna vocha ndogo, amna vocha 1,000. Kwa vocha shilingi 1,000. Kwa hapa unagundua kwamba unapata matumizi labda shilingi elfu ngapi? Shilingi 4,000. Jumla hapo unapata shilingi ngapi? Unapata shilingi ngapi? Shilingi 4,000, si ndio? Unaweza kishaona hesabu hawapende kabisa kuona, lakini hamna hesabu hapa ya kwenda kusoma. Hii hapa hata mwanao wa darasa la 4, darasa la 3 anaweza akakuandikia kabisa. Kwa hahitaji sana, sio kwamba lazima uwe umeenda eti kusoma ndio uweze kuandika. Ili uone kwa urahisi. Tumesema kupata faida, labda tuseme faida. Faida ni sawa sawa, niseme jumla ya
Mauzo,
mauzo au tuseme tunasema tu mapato, jumla ya mapato. Maana ulipouza si ndio ulipata?
Ndio.
Kwa unasema jumla ya mapato. Toa jumla ya mapato, toa jumla ya nini?
Ya matumizi.
Ya matumizi, si ndio eh? Matumizi. Sio kwamba wakati unatafuta lazima uandike. Wewe unatakiwa, tunapojifunza maana ya maarifa ni kwamba unajifunza, unaelewa, baadaye unafanya tu vitendo. Umekwenda umenunua nyanya za 50,000, umeuza umepata 70,000. Kwani unahitaji ushike kalamu? Unasema tu 50,000 toa 70,000. 70,000 toa 50,000, inabaki 20,000. Ah, hii ndio faida yangu kama hakuna matumizi mengine. Kwa hiyo toa hapo tunasema jumla ya nini? Jumla ya matumizi, si ndio?
Ndio.
Jumla ya matumizi. Sasa tuende kwenye hesabu yetu. Huku hivi ndivyo ambavyo watu wanajifunza. Ni rahisi hapa, unapata tu maarifa, wewe utakwenda kufanya kwa vitendo, wala huhitaji kutumia nguvu. Hapa sasa tuna matumizi. Matumizi yetu hapa tuna shilingi ngapi?
4,000.
Sasa mapato yetu ni shilingi mauzo tuliyouza ni shilingi 30,000, sawa?
Ndio.
Hii sio faida, haya ni mauzo. Kumbuka mtaji tuliotumia ni shilingi 20,000. Kwa hiyo lazima tuchukue shilingi 20,000 jumlisha shilingi 4,000 ndio tutoe hii. Umeelewa? Tunataka tubaki na hela ambayo tunasema hii hela yangu ya faida hii, si ndio? Hii ndio salio langu ili naweza kula hata nikanunua dera. Au unaweka kwa ajili ya lile lengo kama tulivyosema. Kwa hiyo tunachukua jumla ya mapato ni shilingi elfu ngapi?
30,000.
30,000, si ndio?
Ndio.
Tunatoa, lazima tutoe ile hela ya mtaji ili tusije tukaila. Nimesema watu wengi, biashara nyingi zinakufa kwa sababu wanakula mtaji bila kujua. Wanafanya hesabu ambayo hawaelewi, wanafanya jumla jumla tu. Ukielewa hivi kwa utaratibu huu, huwezi kula faida. Utaweka mtaji pembeni na yale matumizi unatoa, alafu kile kinachobaki ndicho kinakuwa faida halisi. Kuna kitu watu tunaitaga faida ya jumla na faida sasa Kiswahili chake kuna kitu kinaitwa kwa Kiingereza wanasema gross profit na kuna net profit. Yaani faida ya jumla ni ile ambayo kwa mfano leo umeuza umenunua mkaa gunia mbili kwa shilingi 36,000. Umeuza umepata shilingi 40,000. Kwa hiyo ukiangalia haraka haraka ukitoa 36,000 toa 40,000 kuna shilingi 4,000. Utasema kwamba umepata faida ya shilingi 4,000. Hiyo ni faida jumla. Lakini kumbe ulichukua pikipiki pia shilingi 1,000, uliweka vocha 500, hujaitoa. Kwa hiyo tunaposema faida ya jumla ni ile ambayo bado unakuwa hujatoa, ni ile tu ambayo umeipokea kwa wakati ule ulipofanya mauzo. Lakini baada unapokuja kutoa pia yale matumizi sasa, Kinachobaki ndicho faida halisi ambayo ndio hii ninayoitafuta hapa. Kwa hiyo tuna shilingi 20,000 ambayo ni mtaji, si ndio? Eh? Uliagiza mama Wilbrod amenunua tarehe 1, amenunua katoni moja ya sabuni ya Gwanji shilingi 20,000. Then alafu then mauzo yake ameuza kwa 30,000 ile katoni moja. Lakini ndani ya katika mchakato wa biashara amefanya matumizi. Bodaboda alichukua 1,000, akachukua mboga za shilingi 2,000 kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, vocha shilingi 1,000, jumla matumizi yake akawa shilingi 4,000. Kwa hiyo tunachukua 4,000 jumlisha ule mtaji. Kwa hiyo inakuwa elfu ishirini na ngapi?
24.
20 na
4.
tukitoa tunapata shilingi ngapi? Elfu?
6.
Si mnaona kwamba hahitaji kwenda shule? Kuna shule gani inatakiwa kwenda? Unahitaji kwenda chuo kikuu au darasa la kwanza au la pili? Unapata hii ndio unasema ni faida yako halisi. Sasa hii faida ukishaipata kwa wewe mjasiriamali ambaye unataka kukua, jambo la kwanza, kumbuka tulikubaliana, mfanyabiashara au mjasiriamali mdogo mdogo anayekuwa lazima uweke lengo. Sasa ndio unaangalia hii faida uliyopata, je, labda ni kwa siku au ni kwa wiki, kila mtu kulingana na biashara yake. Unasema sasa lengo langu lile natakiwa kila siku niweke shilingi ngapi? Shilingi 2,000 mbili kwenye kupeleka kwenye vikoba, ili ninapokuja kuchukua mwisho wa mwaka nipate ile 500,000 yangu. Maana umeshafanya 2,000 mbili kila siku ni 60,000 kwa mwezi. Sita mara 12 utagundua ni kama 72, 720,000. Kwa shilingi elfu ngapi ngapi? Mbili mbili. Wangapi hampati hizo elfu mbili mbili? Lakini wangapi mwaka unafika huna hata shilingi 100? Kumbuka ukitoa sasa shilingi 2,000 inabaki shilingi 4,000. Hii 4,000 labda ndio unafanya matumizi mengine mengine ya nyumbani, au shilingi 1,000 unatoa unaweka akiba, labda unaweka dharura kwenye kakibubu shilingi 1,000 moja kila siku. Kwa mwezi unakuwa na shilingi 30,000 ya dharura. Ile alafu 2,000 imekwenda kwenye mchezo kwa ajili ya lengo la mwisho wa mwaka. Hapo si 3,000 umetumia bado? Hii 3,000 sasa ndio unakula kila siku labda. Au 3,000 umeigawanya nusu, 1,500, unaongeza mtaji 1,500 unanunua mboga kila siku. Ukipanga na kuambia kwa ukafata kwa nidhamu, unafanikiwa kama matajiri wengine unaosikia duniani. Tunachanganya mtaji na fedha kwa vile hatuna maarifa, mwisho wa siku tunakuwa hatuna uhakika na kile tunachokifanya. Kwa hiyo kina mama wajasiriamali wadogo, hivi ndivyo ambavyo tutatengeneza kadaftari kako. Lakini pia kuna ile mbinu ya kwanza niliyosema, kama unaona ni ngumu, andika tu wewe, rekodi. Ukinunua mzigo andika nimenunua mzigo wa shilingi 20,000. Ukiuza nisema nimeuza 30,000. Unasema matumizi, unaandika matumizi yako. Andika tu hata kwa mtiririko, chukua hivi, chukua kadaftari kako kama haka, kama nilivyosema, alafu unachora tu mistari yako hapa. Kama uwezi, nenda mwambie mtoto wako wa darasa la ngapi anayejua kusoma na kuandika akuchoree mistari kama hii. Akishakuchorea na hizi akaandika hapa juu. Ikijaa ukurasa mmoja anahama tena sehemu nyingine. Au kama sivyo, unaweza ukaenda ukachora kwenye karatasi vizuri, ukaenda stationery, ukatoa kopi ya namna hii, alafu ukatoa nyingi, ukatengeneza kama kakitabu, ka pamphlet. Kwa unajaza tu, unajaza. Kila baada ya muda utafanya hesabu zako, utaona faida kubwa kabisa. Naomba muulize maswali. Karibuni kwa maswali. Hivi ndivyo ambavyo tunaweka kumbukumbu. Tumesema mali bila daftari hupotea, potea bila habari. Yaani kama hatutafanya, nataka niwaambie wajasiriamali wadogo wote wote, kama hauweki kumbukumbu, biashara yako haiwezi kukua. Huwezi kujua kama inakuwa au haikui. Nafahamu kuna wengi sana wamefanya biashara kwa wamefanikiwa, lakini kadiri ushindani unapoongezeka ndivyo inavyotakiwa pia kuendelea kutumia mbinu mbalimbali. Inakusaidia sana kuweka kumbukumbu nzuri. Swali? Basi asanteni, niwashukuru sana. Hii ni namna ambavyo unaweza ukaandika hapo, unaweza ukachora sehemu hapo kwenye daftari lako, ukaenda kufanya hivi, au mkurugenzi ukamwambia akupe hii ya namna hii, akakupa kama ni kwenye karatasi nitamwachia, basi ukatoa kopia ukafanya vyovyote vile unavyoweza kufanya. Ninawashukuru sana.
Asante. Asante.